Diamond Platnumz miongoni mwa wasanii ambao wamelipigania taifa la Tanzania kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava na lugha sanifu ya Kiswahili inapenya kwenye mataifa mbalimbali barani Afrika, na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuiteka Afrika Magharibi kuanzia Nigeria, Ghana na kwingineko ambapo muziki wake umepiga hatua sana kwenye taifa hilo. Lakini pia kama haitoshi, sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu kidogo kupenya kwake ni kwenye ardhi ya Afrika Kusini ambapo ni majirani zetu tu hapo, lakini changamoto ilikuwa ni kuhakikisha kwamba muziki wake unapiga hatua kwenye taifa hilo. Ameweza kuhakikisha kwamba anapata nafasi kwenye ardhi ya bara la Afrika kuwa mfalme, na wengineo walikuwa wakimpa jina la Michael Jackson wa Afrika kutokana na performance zake ambazo amekuwa akizionyesha juu ya jukwaa. Diamond Platnumz, Komasava imemsogeza kwa kiasi kikubwa kwenye ramani ya muziki duniani kiasi cha kupata nafasi ya ngoma yake kuwagusa watu wengi sana. Chris Brown miongoni mwao, Jason Derulo remix, lakini pia kama haitoshi kuingia kwenye charts kubwa za Billboard imekuwa ni nafasi kubwa sana na ndoto yake ya miaka mingi sana. Na unafahamu Diamond alipotoka mpaka hapa alipo, amefanya vitu vingi sana kuhakikisha kwamba muziki wake unafika hatua. Amewahi kufanya collaboration na Rick Ross, amewahi kufanya collaboration na Ne-Yo, Mario na Alicia Keys pia kiujumla, lakini hakuwahi kufika huko ambapo sasa hivi amefika. Diamond mwenyewe amewahi kukiri kwenye mahojiano na kituo kimoja cha habari ya kwamba Komasava ni moja kati ya ngoma zilizomfikisha sehemu ambayo hakuwahi kufikiria, kwa sababu imemfikisha kwenye sehemu kubwa sana, na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakijiuliza ni kipi kitafuata baada ya hapo. Sasa Komasava imemkutanisha Diamond Platnumz na msanii mkubwa nchini Marekani, hapa namzungumzia Drizzy Drake ambaye hivi karibuni amekuwa kwenye changamoto ya beef na Kendrick Lamar, lakini kwa namna moja ama nyingine Drake amekuwa akisupport muziki wa Afrika pia. Amewahi kufanya collaboration na Wizkid na kufanya ngoma yake na Wizkid kuwa kwenye albamu yake binafsi. So unaona namna ambavyo ilivyokuwa kwa upande wake, lakini pia amefanya ngoma na Tems na amekuwa akisapoti wale ambao wanafanya vizuri. Diamond Platnumz nyota yake inazidi kung'aa kama jina lake ambavyo anavyozidi kusema. Maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel, nakupenda sana, asante kwa kunisikiza pia.